Serikali kupitia Wizara ya Ardhi imetakiwa kuwachukulia hatua madalali na mashirika yanayojihusisha na uuzaji na ununuzi wa ardhi eneo la Musikoma huko Bungoma. Hii ni baada ya msururu wa visa vya watu kutapeliwa na mashamba yao kuuzwa kwa njia tatanishi. Kisa cha hivi punde kikihusisha mzee mmoja na kijana kutoka kijijini humo. Patrick Owino ni mmoja wa waathiriwa waliotapeliwa ardhi, ambapo shamba lake liliuzwa na matapeli ambao walimshawishi kijana wake kubadili stakabadhi za shamba na yeye kudaiwa kwamba alikufa mwaka 2014. Kwa sasa Owino, ambaye hana makao, anaitaka serikali kuingilia kati na kumsaidia arejeshewe ardhi yake ili familia yake ipate makao.
Kuta shamba yangu ambayo sijui alitokea wapi au alitokea, simjui, hata yeye anijui. Na alishirikiana na kijana yangu Baraka, wakachukua shamba hiyo.
Wakati nilipata ripoti kwamba mzee amefariki, tulijaribu kutafuta, tulienda kwa chief ambaye saizi ni ACC Mombasa, akajaribu kuingilia kati, tukaita huyu mzee Michael Nyang'ori, akaja kweli akakubali kwamba hilo shamba alichukua na atarejeshea familia.
Kuna mtu mwenye alikuja hapa hivyo kuchukua shamba yetu anaitwa Michael Nyamori. Yeye ndiye alitukazia kwa shamba hivi na akachukua ndugu yetu mkubwa akakaa naye kwa muda mrefu sana. Sisi tukaenda kumfuatilia, anatuambia sisi ni watoto wadogo sana, turudi chini, hakuna haja ya kwamba tumfuatilie zaidi, ati yeye anajua mahali atatuweka.
Alipokufa 2017 ilikuwa kwa mshtuko kuona ya kwamba watu wa human rights wakishirikiana na watu wengine ama familia nyingine ya Pinika na Machanja kutoka Bulondo wanagawana shamba ya kijana pasipo clan chairman, pasipo administration kujua ya kwamba kijana shamba hiyo kijana.